Aya wapendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, mie wenu Ismail Saidi, mhubiri wa Injili. Hiki ni kipindi chenu Injili Mtaani. Leo niko maeneo hayo ya hapa Mtwapa hapa panaitwa karibu na Mtawa. Nakumbuka mwaka huu nishai kufanya debate hapa kubwa, lakini leo ni mahojiano kama ilivyo kawaida, na rafiki yangu tayari ashakuja. Swali linajibiwa kwa dakika moja, akipata kwa dakika moja basi namuhisabia, na ni swali nyepesi sana, usisahau. Na kuna wengi wamekuja, tutakuwa tunaulizana maswali. Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Lennox Mwatemo.
Naam.
Naitwa Lennox Mwatemo.
Oh, Lennox, sio Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Bana, nina swali moja tafadhali, naomba uchukue hiyo Biblia. Wameichukua? Umewahi kusoma Biblia?
Nishawahi.
Ushawahi? Unajua kuifungua?
Anajua kuifungua.
Aya, sasa bwana, naomba unitafutie kitabu cha Esther.
Yes.
Unachukua dakika moja. Usiende kwa dibaji hapa, uruhusiwi. Uruhusiwi kwenda kwa dibaji. Dakika moja. Dakika hata naweka hapo usiangalie. Ushapata? Kitabu cha Esther. Amepata kitabu cha gani? Esther. Unaitwa nani?
Lennox.
Kumbe unajua Biblia. Nimefurahi sana jameni, nimetoka huko watu wanapata shida. Hongera bwana. Unajua Biblia vizuri. Sasa kama nilivyosema, haya sasa wewe nipe Biblia yangu. Jamani, unaona amepata? Ni maswali magumu kweli? Si mepesi? Asante, baadaye utapitia kwa huyo jamaa, sijui atakwambia nini, sawa? Asante sana, nashukuru sana. Nani atajaribu swali lingine? So na hongera sana jamaa, nafurahi kweli. Hata mimi nafurahi. Naam. Oh, naita mtu. Nani jameni, njooni tufanye ni kazi ya Mungu. Swali jepesi tu. Swali jepesi. Unaona rafiki, anachukua Biblia kwa sekunde, kitabu Esther pop. Manake programu hii inatufundisha kusoma nini? Biblia kwa haraka haraka. Si mnakumbuka watu wanapokuja wanaboronga imani yetu, si ni kweli? Safi. Nani mwingine anajaribu? Kama wewe ni Muislamu, nitakuuliza swali kwa mujibu wa dini yako. Sitakuuliza mambo ya Biblia. Kwa hivyo siogope. Nani Muislamu? Nani Muislamu hapa? Nani Mkristo? Nani Mkristo? Siogope jamani. Tuko wengi hapa. Angalia jamaa hakuchukua hata dakika nyingi, dakika moja akamaliza. Rafiki yangu vipi? Muislamu Kristo? Unaweza ukajaribu? Na?
Sijui mambo ya Biblia.
Lakini unaitwa nani?
Charles Moraga.
Charles. Kwa nini hujui mambo ya Biblia?
Sijaisoma hiyo Biblia.
Yaani hujawahi kusoma Biblia tangu uzaliwe?
Eh.
Na wazazi walikuwa ni Wakristo?
Eh.
Umewahi kwenda kanisani?
Siku moja kitambo nikiwa mdogo.
Yaani umewahi kwenda kanisani siku moja ukiwa mdogo? Unaweza ukakumbuka ukiwa na miaka mingapi?
Kama miaka 8 hiyo.
Ukiwa na miaka 8. Na hujawahi kanyaga tena kanisani. Na umewahi kutamani kwenda kanisani?
Eh.
Na kitu gani kinachokuzuia ndugu yangu?
Bado sijaamua.
Kwa nini usiamue na hujui siku yako ya kutoka duniani ipi?
Nitaamua.
Hebu nikuulize swali moja. Ukiona gari, nisikie swali langu, si la Biblia, ili ukiona gari linatoka linakuja, sio? Ilo gari linakuja na kasi, lakini halina dereva, lakini nakuja kwa kasi, utafanyaje?
Takaa kando
Utakaa kando. Kwa nini?
ili isinigonge.
Ili sikugonge. Lakini likiwa na dereva,
Tampisha apite mwanzo ndio nipite.
maana utakuwa na hakika kwamba analiendesha vizuri.
Eh.
Sasa wewe dereva wa maisha yako ni nani?
Ni Mungu
Mungu yupi?
wa mbinguni.
Na mbona usimwabudu huyo Mungu wa mbinguni mpaka ulienda siku moja tu ukiwa na miaka 8 kanisani?
Taanza kumwabudu.
Lini ndugu yangu? Mimi naomba leo leo, sisema kwamba unifuate mimi, sawa? Useme tu Mungu mimi, maana amekupatia mfano wa dereva. Gari atoka huko mbio. Lazima utacheki, halina dereva utakimbia, sio? Maanake maisha yako wewe hujiendeshi. Ni nani?
Kwa hivyo mrudie nani?
Mungu.
Uko tayari kumrudia Mungu? Mimi sijakwamba leo kesho, lakini nenda umrudie Mungu wako, utafute kanisa ambalo liko karibu na wewe, na ukiniuliza kanisa mimi nitakuelekeza. Ama unataka nikuelekeze?
Eh.
Nikuelekeze kanisa. Kwa hivyo baada ya mahojiano hapo nitakuelekeza kwenye kanisa. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Sawa, umekubali?
Nakubali.
Na mimi mwenyewe nije nikuchukue twende kanisani ama nikuelekeze utakwenda mwenyewe?
Nielekeze nitada mwenyewe.
Sawa sawa, nashukuru sana rafiki yangu. Tutaonana baadaye. Nani mwingine jamani? Njoo rafiki yangu, njoo hapa. Simama simama, wewe ni mwana mzuri. Unaitwa nani?
Naitwa James,
James, Mkristo Muislamu?
ni Mkristo.
Ah, bwana kuna swali. Swali lipo. Nisaidie Biblia kidogo rafiki yangu. Umewahi kusoma Biblia?
Nimewahi.
Kwa wiki unaisoma mara ngapi vile?
Kwa wiki nasoma mara tano.
Kwa wiki unaisoma Biblia mara 5.
Mara tano.
Jamani sikizeni bwana James huyu. Mara 5 kwa wiki. Hebu rudia tena.
Nasoma mara tano kwa wiki.
Kwa wiki. Simu yangu iko wapi bwana? Swali linakuja. Kisha bwana utawaonyesha hao watazamaji baada ya swali. Bwana hapa siruhusiwi mtu kuangalia. Unaweka maana amesema anasoma mara 5 kwa wiki. Unaona huyu bwana huyu kidume huyu ameuza swali sekunde kashamaliza, ametulia. Bwana, hebu nifungulie kitabu kinachoitwa Yuda
Yuda. Sawa.
kwa dakika moja.
Kwa dakika moja.
Yuda.
Yuda.
Hata dakika ndio hapa. Jameni, Yuda, kitabu cha Yuda dakika moja. Hiki ni kipindi chako kipendacho Injili Mtaani. Tunajifundisha Biblia. Tunajifundisha nini? Maana tukijua neno la Mungu tunakaa imara. Kama rafiki yangu ameahidi kwamba ataanza kumwabudu Mungu. Kitabu cha Yuda amebaki sekunde ngapi? Maana dakika moja. Ehe. Kitabu cha amesema anasoma Biblia mara ngapi? Mara 5 kwa wiki. Safi sana. Kitabu cha Yuda. Hapa naona yuko kwenye Kutoka. Yuko kwenye kitabu cha Kutoka. Bado yuko kwenye Kutoka. Kutoka. Yuko kwenye Kutoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Amefika Walawi. Amefika Walawi. Dakika moja imeisha na sekunde 7. Wameshindwa. Haleluya. Kitabu cha Yuda kinapatikana Agano Jipya. Ukitoka kitabu cha Yuda unakwenda Ufunuo. Sasa hebu niulize samani. Unaposema unasoma Biblia mara 5 kwa wiki, huwa unasoma vitabu gani?
Huwa nasoma nini Mathayo.
Kitabu cha Mathayo ndio unasoma.
Nasoma.
Ah, kwa hivyo Mathayo unaijua vizuri.
Mathayo najua vizuri.
Ah, sasa ndani ya Mathayo kuna maneno yanasema hivi. Naomba uniambie yanapatikana katika chapter ipi? Sawa ndugu yangu? Baba yetu aliye mbinguni ama uliye mbinguni. Tuendelee.
Baba yetu aliye mbinguni, ufalme
Jamani.
ufalme uje, ufalme uje. Ni hivyo.
Jamani, James amesema anasoma mara 5. Nimemwambia anisomee kitabu cha Mathayo, sala ya Bwana, sio? Baba yetu aliye. Umeisoma kweli?
Baba yetu aliye mbinguni, ufalme na uje.
James. Sawa sawa, keti hapo kwa nani mwingine jameni? Jameni, usione uoga. Wakristo, hii ni nafasi yetu kusoma Biblia. Tuko pamoja? Nani anajaribu? Rafiki yangu, njoo. Waweza Biblia? Basi mimi njoo nikuulize swali kama na Biblia. Kama na Biblia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edison.
Harrison, Mkristo.
Eh, kabisa.
Kabisa. Kwa hivyo hujawahi kusoma Biblia ama ona haja nayo?
Sijawahi, yani sina mazoea yani.
Ona mazoea. Unaweza ukanitajia ni mchezo gani unaopenda katika michezo ya dunia hii?
Naweza kutajia.
Mchezo gani?
Sana sana napenda sana football.
Football, sio? Hebu nitajie mechi haraka haraka zile ambazo unazipenda sana.
Kuna Italy, kuna Brazil, kuna France, kuna Liverpool, kuna Chelsea. Hizo.
Hizo unajua kuzitaja kwa haraka, lakini aya moja ya Biblia
Sijui.
unaonaje?
Sijui hizo za Biblia, aya za Biblia.
Kwa nini usimrudie Mungu wako aanze kusoma Biblia?
Sijaamua ni kwenda kanisa.
Hujaamua. Unaonaje leo Mungu akakushika na jambo lolote, utamlilia nani?
Tamlilia Mungu.
Utamlilia Mungu? Naona hakika atakujibu.
Siwezi jua.
Maana
Na imani atanijibu.
Una imani? Sawa kabisa. Unaonaje ukiwa na mtoto wako, una watoto wawili, sio? Watoto wangapi?
Wawili.
Mmoja wakati wowote anakuheshimu. Si ni kweli? Anakupenda, anakuita, anakuheshimu. Na kuna moja hata kukuita anakuita tu kawaida jina lako, hakuheshimu. Katika hao watoto wawili, mmoja akakuomba kitu, utatangulia kumpa nani?
Tatangulia kumpa yule mwenye ananiheshimu.
Utatangulia kumpa yule anayekuheshimu. Sasa unaonaje wewe leo ukapatwa na shida na kuna humheshimu Mungu na kuna mmoja anamheshimu Mungu akapatwa na shida, Mungu atamjibu yupi kwanza?
Atamjibu yule mwenye anamheshimu.
Kwa nini wewe usiingie kwa hilo fungu la kumheshimu Mungu?
Bado sijaamua yani.
Kwa nini usiamue ndugu yangu? Ndio nauliza, sikusumbui kwa wenye, kwa nini usiamue?
Bado nasumbuliwa na ujana sana.
Bado nasumbuliwa na ujana. Wewe katika maisha yako umejipa kuishi miaka mingapi?
Miaka mingi.
Yaani unajua utaishi miaka mingi. Kama mingapi vile? Kadiria.
Kama 90 ama 100 hapo.
Yaani wewe bwana nataka kuishi miaka 100. Hiyo miaka 100 anapeana nani?
Mungu.
Mungu anapeana. Na huyo Mungu humpendi?
Nampenda.
Unaonaje ukamwabudu kwa kuongezea ishi miaka 120?
Ingekuwa bora zaidi.
Basi mwabudu atakupa hiyo unayotaka. Unaonaje?
Itakuwa vizuri.
Uko tayari? Uko tayari kumrudia Mungu wakati wote? Barikiwe sana ndugu yangu. Hebu keti. Jamani, nani mwenye swali? Usisahau rafiki yangu huyu amejibu swali kwa haraka, usimsahau. Nani jamani, tumalizie kipindi chetu. Yupi? Oh, anataka kujibu? Safi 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 kabisa. Kipindi ni Injili Mtaani. Tuko hapa maeneo ya Mtawa Mtwapa. Rafiki yangu anaangalia angalia, unamuona? Anaangalia angalia kwanza. Kama kuna Muislamu namuuliza kuhusu imani yake. Si nani si mambo mengine. Karibu rafiki yangu, njoo. Tunauliza. Naam. Rafiki yangu, uko na Biblia?
Hapana, sina Biblia.
Hauna Biblia? Uko na Biblia?
Nilikuwa nayo lakini Sina sasa.
kwa sasa uko nayo? Uko na Biblia rafiki yangu?
Sina.
Sawa, sijawahoji sasa. Karibu bwana, karibu. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Alan.
Alan, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Alan, umewahi kwenda kanisani?
Yeah, nishawahi.
Umewahi kusoma Biblia rafiki yangu?
Nishasoma.
Ushasoma Biblia? Unaifahamu?
Naifahamu.
Kwa hivyo nikikuuliza swali kwa mujibu wa Biblia unaweza ukalijibu?
Naweza jaribu.
Unaweza ukajaribu. Asante sana. Musa, nitajie vitabu vitano kwa majina alivyopewa Musa.
Alivyopewa Musa.
Musa unamjua lakini? Moses.
Shamsikia, simjui lakini shamsikia.
Ushamsikia? Umewahi kusikia kwamba aliwahi kuzungumza na Mungu? Unakumbuka kwamba alipewa vitabu?
Kuna vitabu alipewa.
Unavijua majina yake?
Baadhi.
Baadhi. Hebu nihesabie baadhi, maana mimi nataka vitano, nihesabie baadhi.
Na Exodus,
Exodus,
Leviticus,
Leviticus,
Deuteronomy,
Deuteronomy
na
hivyo ni vitatu.
Genesis.
Genesis 4. Kwa vizuri, nenda bwana, nenda.
Nakumbuka hizo.
Unakumbuka 4? Una hakika ni hivyo sio?
Hizo ndio nakumbuka.
Na unakwenda kanisani lakini?
Naenda.
Unaenda kanisani.
Lakini una Biblia nyumbani?
Biblia niko nayo.
Ya Kiswahili, ya Kiingereza?
Kiingereza.
Lakini unaipenda?
Naipenda.
Asante sana, hebu kaa hapo. Lakini la mwisho, maana umepata kidogo, hivi vitabu hivyo ulivyotaja vinapatikana Agano la Kale ama Agano Jipya?
Agano ya Kale.
Eh?
Ya Kale.
La Kale. Safi kabisa. Umejibu vizuri. Rafiki yangu, tunakusubiria. Watoto wa Mungu, jamani, kuna yote? Safi kabisa. Yaani hapa watu wachangamfu wewe. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Paul.
Na?
Naitwa Paul.
Paul. Paul Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Umewahi kusoma Biblia?
Mara kwa mara.
Mara kwa mara, kwa wiki kama mara ngapi vile?
Saa zingine mara moja, saa zingine sisomi.
Asante sana. Sasa bwana, maswali yangu ni machache. Swali langu ni moja tu. Naomba nitajie majina ya mitume wa Yesu.
Mitume
Kwanza, Yesu alikuwa na mitume wangapi? Wanafunzi wangapi?
12.
12. Wa kwanza anaitwa
Petero. Simon Petero.
Twende.
Yuda.
Turudie. Turudie kwanza. Petero.
Yuda Iskarioti. Simon.
Simon ndio Petero.
Kuna
ukisema Petero ndio huyo huyo Simon.
Kuna Peter.
Tuanze sasa.
Kuna Yuda. Kuna John. Yona.
Yona.
Yohana.
Yohana ndio?
Ndio. Kuna Simon.
Ndio huyo Petero. Ukisema Simon ndio Petero huyo.
Kuna Mathayo. Kuna Yuda kulikuwa na Yuda Iskarioti na Yuda.
Ndio nakubali.
Wawili. Hawa ni wangapi?
Sawa, wacha tugeuze swali. Unavijua vitabu vya Injili ni vingapi kwa majina?
Kuna kitabu cha Paulo.
Vitabu vya Injili ndani ya Agano Jipya ni vingapi?
66.
Vitabu vya Injili.
Ndio.
Vingapi?
66. Agano Jipya.
Agano Jipya kuna vitabu vya Paulo na kuna Injili ni ngapi?
Vitatu.
Vitabu vya Injili. Rafiki yangu?
Ndio.
Upo?
Nipo.
Swali la tatu, maana ile unaijua sala ya Bwana?
Ndio.
Hebu nisomee sala ya Bwana.
Baba wetu aliye juu mbinguni.
Kwa sauti.
Baba wetu aliye juu mbinguni. Jina lako litukuzwe.
Ndio.
Ufalme wako ufike.
Safi.
Utakalo lifanyike kama hapa duniani kama mbinguni.
Ndio.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku.
Safi.
Tusamee makosa yetu ya kila siku.
Ndio.
Kama nasi tunavyowasamea waliotukosea.
Ndio.
Usitutie kwenye majaribu.
Ndio.
Lakini utuokoe katika maovu.
Ndio.
Kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wako. Na utukufu. Na nguvu. Milele na milele.
Amina. Haleluya, haleluya. Nendo keti pale bwana. Lo, hao ni wawili wamefaulu, si ni kweli? Wawili hawa. Huyo mwanaume na mwanaume. Safi kabisa. Rafiki yangu, naona umeingia kwenye simu kusearch kitu fulani. Njoo hapa basi, tufanye zoezi letu tumalize. Tunamalizia. Njoo hapa. Njoo angalia kamera hivi. Wanakuita nani?
Naitwa Yawa.
Yawa. Yeah. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Yawa, ni pastor hivi. Sijui kama ndugu yake lakini sivyo. Bwana Yawa?
Naam.
Ni Mkristo au Muislamu?
Hapa ni Mkristo.
Mkristo. Umewahi, maana naona unasoma Biblia. Kwa hivyo ina maana swali nitakalokuuliza itakuwa jepesi ama vipi?
Mimi niko na swali.
Unaniuliza mimi ama nikuulize? Mimi wewe niulize, mimi ndio nauliza kwanza.
Wewe ndio unauliza. Twende.
Twende sio? Jamani tuulizana. Haya, Bwana Yawa sikiza swali langu vizuri kwa makini. Sawa. Kuna maneno naomba nitajie yanapatikana katika kitabu gani? Yanasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine. Hayo maneno naomba niambie yanapatikana katika kitabu gani? Kisha nikamwona malaika mwingine akipaa katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, anawahubiria hao wakao juu ya nchi, katika ardhi, yani jamaa, lugha, taifa na kabila. Hayo maneno yanapatikana katika kitabu gani?
Si mzoefu wa vitabu.
Si mzoefu. Hii imekupita kidogo. Haya, nikupe nyingine.
Sawa.
Haya, tuna kwa nyingine. Hiyo nasema leo sina haraka. Tunakwenda nyingine. Nauliza swali moja. Yesu Kristo.
Naam.
Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wa kike kwa majina unaowajua wangapi? Ama nileke hivi ili uelewe. Wanawake waliokwenda, mwanamke wa kwanza kwenda kwenye kaburi la Yesu alipofufuka. Hii itakuwa nyepesi. Mwanamke wa kwanza aliyekwenda kwenye kaburi la Yesu alipofufuka anaitwa nani?
Mary Magdalene.
Mary Amepata hiyo.
Magdalene.
Ah, safi kabisa. Najua atapata hiyo. Ah, na mimi niulize sasa.
Hapa swali langu linatoka mwanzo katika uumbaji. Kuna mistari inasema Mungu aliona si vyema nchi kuwa bila binadamu, akasema tufanye tuumbe binadamu kwa mfano wetu. Sasa hii neno tuumbe binadamu kwa mfano wetu, alikuwa anasaidiwa na nani kuumba, ama alikuwa yeye na nani wakati akiumba huyu mwanadamu?
Asante sana. Jambo la kwanza, swali umeuliza zuri. Number one, Mungu hakusaidiwa. Mungu anaposema na tuumbe, hakufanyaje?
Hakusaidiwa.
Hakusaidiwa. Maana lugha inayotumika na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu si lugha ya kutaka msaada. Tuko pamoja? Pana tafsiri mbili ama zaidi ya mbili. Kwa Wakristo, kwa nini? Kwa Wakristo Biblia inatuambia katika kitabu cha, unajua kusoma Biblia? Hebu fungua Yohana nikuonyeshe. Yohana. Mungu anaposema hivyo alikuwa na nini? Yohana 17. Yohana iko huko. Umeipata? Hii hapa. Yohana 17. Yohana 17, nisomee aya ya 5. Ni hiyo nimekupa.
Aya
Aya 17 aya 5. Swali lako liulize. Inasemaje?
Aya ya 5 inasema, na sasa Baba anitukuze, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Nisome kwa sauti. Unitukuze. Hayo maneno ni ya nani? Soma aya ya kwanza ndio uelewe. 17:1.
Maneno haya aliyasema Yesu.
Kwa hivyo hayo maneno ya kusema na sasa Baba unitukuze mimi kwa utukufu ule ndio kuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo ni ya nani?
Ni ya Yesu.
Kwa hivyo Mungu anaposema na tuumbe, kwa mujibu wa aya, Yesu alikuwa wapi?
Walikuwa pamoja.
Nimekujibu ama bado?
Nimenijibu.
Umeridhika kabisa?
Nimeridhika.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Barikiwe sana. Jamani, nafunga kipindi. Kama una swali lolote tafadhali. Na kama hauna nitakuja hapa, na kama kuna Muislamu yeyote ambaye anahitaji tumuulize na sisi atujibu, nitarudi hapa Mungu akipenda. Nani ana swali kabla sijamaliza? Oh, una lingine? Njoo bwana. Njoo. Ndo kazi yetu sisi. Rudi, rudi, rudi. Ah, simama, simama. Aha.
Swali.
Naam. Unauliza ama nikuulize?
Niulize.
Oh, nikuuliza. Hiyo ndo napenda. Anasema nimuulize rafiki yangu. Sasa umejiandaa?
Nimejiandaa.
Eh?
Nimejiandaa.
Yaani umeiva. Kwa jina la Yesu. Safi kabisa. Sasa bwana, nakuuliza swali moja. Nikuuliza no, hiyo itakutatiza. Naomba maneno nitakayosema uniambie yanapatikana katika kitabu gani? Sawa? Eh?
Sawa.
Haya, maneno yenyewe ni hivi. Bwana Mungu akasema. Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni kitabu gani na ni aya ipi?
Ni Yohana.
Amesema ni Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Yohana.
Kitabu gani?
Yohana.
Mara ya tatu?
Mara ya tatu.
Yohana. Unasema ni?
Yohana.
Ameanguka. Si Yohana. Tena nimekuuliza kwa sababu tumehitaji hapa hapa. Hapa sasa. Rafiki yangu njoo. Tunaulizana maswali ya dini. Hamna ugomvi kabisa.
Hakuna ugomvi kabisa. Ni kitabu cha Mwanzo, sio Yohana. Haya, nafikiri rafiki yangu na swali. Kuna mwenye na swali ama kuna mtu anaweza akanijibia? Ha? Njoo, njoo rafiki yangu, ni mambo ya dini, si mambo ya ugomvi. Njoo. Tunafundishana Biblia. Inaitwa Injili Mtaani. Njoo, njoo rafiki yangu. Mambo si ya ugomvi kabisa. Njoo simame kwa hapa ili kamera kuone vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Baraka, umewahi kuisoma soma Biblia?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Kwa hivyo nikikuuliza swali kutoka ndani ya Biblia nitakuwa nimekosea?
Utakuwa hujakosea.
Asante sana. Bwana naomba unichukulie hii Biblia tufunge na wewe Baraka. Unaifahamu sio?
Fahamu ndio.
Unaifahamu?
Ndio.
Asante sana. Naomba unifungulie, tega masikio vizuri. Naomba unifungulie kitabu cha Danieli. Nakupa dakika moja. Lakini usiende kwa dibaji.
Basi. Kitabu cha Danieli.
Dakika moja kisha atakuwa ameshinda. Danieli jameni. Amefika kwenye Ufunuo anatafuta Danieli. Ameenda kwenye Hesabu anatafuta Danieli, kitabu cha Danieli jameni. Kipindi ni Injili Mtaani. Amefika kitabu cha Kutoka, tunatafuta Danieli. Bado na sekunde zako nzuri, Hesabu. Samuel. Huyo amerudi katika kitabu cha Ayubu. Wafalume. Danieli jameni, msisahau. Yuko kwenye Samueli wa pili, bado sekunde 19. Samueli huyu namuona hapo. Danieli jameni. Kipindi ni Injili Mtaani, tunajifunza Biblia, neno la Mungu aliye hai. Yuko Ezra, sekunde 5, 4, 3, 2, 1, umeshindwa. Haleluya. Kitabu cha Danieli. Nani wa mwisho ajaribu? Sisi hatuchoki. Tunawazana nani? Sinaona maswali simple. Njoo rafiki yangu, tunajifundisha mambo ya dini. Wakristo tuchangamke, maana mnaona Waislamu wanapoweka mkutano wanatuvuruga sababu hatujui nini? Biblia. Njoo rafiki yangu, pita hapa hivi. Rafiki yangu. Nazungumza naye. Haupo sio? Sasa nani mwingine jamani? Nafikiri kama hakuna, na naona masaa yamekwenda. Nawashukuru sana wenyeji wa hapa. Mungu awabariki. Tutakutana tena siku nyingine ama kesho ama siku nyingine tuweze kujenga imani yetu katika Biblia. Wawili wamepata majibu sahihi sana. Na tujifundishe. Mungu atubariki. Ni msisahau kusubscribe. Hivi mnavyoona saa 2 kama nitachelewa nitairusha hii. Unaenda tu Ex Imam TV kwenye YouTube. Utajiona majibu yako. Ex Imam TV. Share na wenzako tujifundishe neno la Mungu. Bye bye.